Na tena le kiongozi. Right now tumecheza double chance. Double chance hii imeingia na yule ana macho hataona. Hata upige mdomo ya Sifuna, upige mdomo ya Oburu, Babu, Orengo, hao wote ni ODM, ni double chance tumecheza. Pande ile nasikia wengine wanasema Gachagua amekataa kutoa the kiongozi. Si ati kutakataa, ni uoga imemuingilia. Why? Ameona hao wote ni hiyo ODM, anasema kila siku ODM imekufa. Imekufa wapi? Na hata DCP pale Ol Kalou bado haizi pata hata kiti. Ni akili, Ruto alisema vizuri, ni akili hawana. Na mwenye hana akili huko ni Riggy G, si hata hao wengine. Angekuwa na akili kama yeye ni mwanaume, atuletee presidential candidate sahihi. Sisi sahihi tunajua kama two term kiongozi wetu sahihi ni William Samoei Arap Omondi Ruto, na kama haujui, then we pia utuletee kama we ni mwanaume uko na makende inasimama strong.
Niongeze en Oburu.
Hey, na kiongozi after William Samoei Chirchir Omondi Ruto, mwenye anamfuata after that ni Oburu Odinga, the only Gen Z team leader.
Weka mawe.
Yule alikaa wakati Gen Z walikuwa wanaingia parliament wakapanga State House, alipanga akaingia nao.
Wachana maguni.
Ile siku alitangaza ametoka, Gen Z pia wakatoka wakanyamaza. Alafu leo mtu anabeba mdomo yake Gen Z, sio utoke nao Gen Z sahii tuone kama we ni mwanaume. Nikiangalia hawa kina Matiang'i na hao wengine wote hawana nguvu, hawa hawana power ya kusimama kutangaza kitu. Nikikuja kwa huyu Sifuna, Sifuna, simama hivyo uende mahali unaweza wenda, lakini ukumbuke hiyo nyumba ya Linda Wananchi, kiongozi wenu ulishatuambia vizuri ni James Aggrey Bob Orengo ambaye hana hata roundabout kuingia kwake. Sasa hata sahii ukisimama nao panga mambo ya 2032 kuendelea. Sahii Ruto ametosha two term. Hata yeye ukienda kwako Bungoma, Bungoma mwenye anajenga barabara hapo ni William Chirchir Omondi Ruto. Tangu tuanze ukoloni hadi leo tumekuwa na marais watatu kutoka hapa milima. Kuna kitu wametengeneza huko Western Kenya? Hakuna. Sahii ni tumbo yako ndo umepeleka huko na watu wako, lakini Waluhya wenyewe wanahangaika. Why? Tangu waingie, Kibaki aliingia akamaliza Pan Paper Industry. Uhuru akaingia akamaliza Mumias Sugar Company. Uhuru tena akaingia na Wakikuyu wake ile samaki ilikuwa inatoka pale wakatengeneza warehouse hapa Kiambu. Sasa hii juu Ruto ametoa hiyo amepeleka Homa Bay ati ni mbaya. Si uende ulale kwako tuone kama utakaa. Ile sukari ilikuwa imeletwa hapa Eastleigh go down. Sasa hii William Chirchir Ruto amerudisha huko na unalia, unalilia nini? Waluhya, kimbizani hao na mawe tatu. Asante.